Huyu ni msichana wa Samia Suluhu. This is the daughter. Ako kazi, ashaingia kazi rasmi kama assistant minister. Serikalini analipwa na ushuru ya Watanzania. Mamake amemweka kazini serikalini as a assistant minister. Bila hata aibu. Wakati amefunga watoto wengine, watoto wengine wako kwa nini? Mass graves. Watoto wa watu wengine wamepotea, hawajulikani penye wako, lakini msichana wake ako kazi. Hata son in law wake pia ako kazi. Without any shame. Na huyu mtoto amefanana na mamake kila kitu, mpaka kutembea, mpaka mwili, mpaka sura, everything. I hope hajachukua roho ya mamake hiyo mbaya. But wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Without any shame, bila hata aibu. Hata Watanzania wajapona moyo. Mtoto wako ako kazini kama waziri. Watoto wa wenzako wengine wako jela, umefunga Nifa mpaka sasa mamake analala na maradhi ya moyo kila siku, na we mtoto wako ati ako kazini kama minister. Bodyguards wa Mama Samia Suluhu kule Tanzania wameonekana kwa kamera wakitambaa na magoti nyuma ya president. Kamera imewa capture, wakitambaa kwa magoti kama watoto wadogo. Hmm? Umeona hiyo video ama una connection? Hey, hii ya Tanzania sasa bana. Yeah. Bodyguards tena wanawake wenzako. Ametoka kwa mlango hivi alafu huko nyuma unaona bodyguards wanatambaa kwa magoti wakifunga mlango. We? Jirani. Sasa polisi kule Tanzania wameonya petrol station zote Tanzania kwamba hakuna kuuzia tuktuk ama pikipiki. Watanzania wanaita tuktuk bajaji. Hakuna kuwauzia mafuta zaidi ya lita 2. Tanzania government imesha panic na hii maandamano ya tarehe 9 inakuja. Ningependa kuambia serikali ya Mama Samia kwamba mtingisha mbuyu hutingika matako. Hii force ya Watanzania hamtawezana nayo. Na sasa tayari dunia ishaeka macho yake yote inawaangalia hivi. Mkijaribu tena kuumiza watu tarehe 9 tena mtakuwa mmeongezea petroli ndani ya moto, moto yenye inawaka tayari. Tuko na nyinyi bumper to bumper, hakuna kuachilia. Mkizima data tunatumia satellite. Washenzi kabisa nyinyi. Hii inaenda kwa serikali ya Tanzania. Wale kina dada ama vijana mnapanga kuwaua na kuwazika kama ng'ombe, msiwaue, waleteni hapo kwa boda ya Kenya, tutakuja kuwachukua. Katiba yetu inaruhusu Mkenya akioa foreigner, huyo foreigner anakuwa Mkenya. Hiyo iko kwa katiba yetu. So kwa mfano sasa nikioa Mtanzania, nikimuoa sasa, tukioana tu hivi, tupewe ile cheti ya serikali ya kuoana, huyo ni Mkenya. Kwa hivyo mtuletee hao kina hamwezi huwa wasichana wazuri wazuri hivyo na vijana wazuri wazuri, wasichana wetu wako hapa watawachukua. Wataoa wasichana wetu wakuwe wa Kenya na tutaoa wasichana. Waleteni tu hapo kwa boda, si mbali, tutakuja kuwachukua. Badala muwaue, waekeni hapo kwa boda, tutakuja kuwachukua. Tutaoa hao wasichana watakuwa wa Kenya. Msiwaue, waleteni hapo kwa boda, tutawachukua.